Hujambo na karibu World Sports 14. Tuangazie matokeo ya mchezo wa soka kwa ligi ya mabingwa ya shirikisho barani Afrika kwa yaliyotokea mwishoni mwa wiki hii. Tuanze na CAF Champions League. Jumamosi hii Pyramids ishuka dimbani dhidi ya Power Dynamo na kuibuka na ushindi wa magoli 3-1. RSB Berkane iliifunga Rivers United goli 3-0. Al Hilal iliibuka na point 3 kwa kuwafunga St Lupopo, Mamelodi Sundowns ikiichapa MC Alger goli 2 bila majibu, wakati Esperance wakiadhibu Petro Atletico kwa goli 2 bila majibu, Simba ya Tanzania ikimaliza na ushindi wa goli 1 dhidi ya Stade Malien kunako kundi D. Na Jumapili ya jana kundi B, Al Ahly ya Misri ilitoa sare tasa na FAR Rabat, huku Yanga ikihitimisha hatua ya makundi kwa ushindi wa magoli 3-0 dhidi ya JS Kabylie. Kwenye CAF Confederation Cup Jumamosi hii USM Alger walitoa sare tasa na Olympic Club de Safi. Al Masry walichapa Zesco goli 2-0, huku Kaizer Chiefs ikikubali kipigo ugenini mbele ya Zamalek. Jumapili ya jana Juruba AC iliadhibu San Pedro kwa kuichapa goli 4 bila majibu. Maniema Union wakiichapa Nairobi United goli 3-0, wakati Azam FC wakichezea goli 2-0 mbele ya Wydad Casablanca. Na kundi C, AS Otoho amekubali kupoteza kwa goli 2-1 dhidi ya CR Belouizdad na Stellenbosch wamekubali kutoa sare tasa na Singida Black Stars. Kwenye CAF Champions League timu zilizofuzu kutinga hatua robo finali ni Pyramids, RSB Berkane kwa kundi A, kundi B ni Al Ahly na FAR Rabat, kundi C ni Al Hilal na Mamelodi Sundowns, na kwenye kundi D waliopita ni Stade Malien na Esperance. Na kwenye CAF Confederation Cup timu zilizofuzu kundi A ni USM Alger na Olympic Club de Safi, kundi B ni Wydad Casablanca na Maniema Union ya DRC, kwenye kundi C ni CR Belouizdad na AS Otoho, na kwenye kundi D ni Zamalek na Al Masry. Kwa matokeo hayo timu za Tanzania zimetupwa nje ya michuano hii, na kwa upande wa Afrika Mashariki ni timu mbili pekee zinazoendelea katika hatua inayofuata.